Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Hit Boy mwenyewe, jina lake la utani ambalo amejipa, lakini kisanii unaweza muite Mavokali. So leo naenda kuzungumza kwa sababu Mavokali kafanya kitu ambacho katika muziki wa Tanzania kama ukifuatilia hakuna msanii yoyote unayemfahamu amewahi kufikia ambacho amekifanya. Ni majaliwa tu na uzuri wa wimbo wake ambao unaitwa Commando. Una mwezi mmoja tu na siku kadhaa, lakini makubwa ambayo wimbo huu unayafanya kule nje ya Tanzania ni amazing sana. Yaani hakwepeki sasa hivi huyu jamaa nje. So tunakwenda kuyazungumza haya tumfahamu vizuri, na haya yote ambayo yamekuja, hili wimbi lote limekuja, yeye limemchukua vipi? Mzee, inakuwaje?
Safi bro.
Mambo yanaenda. Nimefurahi kuongea na wewe leo hapa mzee.
Asante sana, mimi nimefurahi sana ni kukuona kuja hapa. Nimefurahi sana kaka.
Mzee, Mavokali aliwahi kunitumia DM mwaka 2020. Sasa baada ya kuona hili wimbi la ngoma yake kufanya vizuri nje huko ya Tanzania, nikawa of course wewe ndio uliniambia kaka, mbona nishakucheki kweli, kuja kuangalia kweli alinitumia DM 2020. Nikasema wow, kumbe Bwana Mungu alikuwa amepanga tukutane kwa namna hii.
Kweli kabisa.
Mzee, Commando ni wimbo ambao unafanya maajabu. Hapa ambapo unazungumza sasa hivi TikTok, walioitumia sound yako wamefikia video zilizotumika zimefika milioni 1.5, ambazo hizi ni watu mbalimbali wanafanya mambo yao, lakini katika background wimbo wako unasikika. Lakini nilikuwa naangalia kwenye Instagram kuna zaidi ya video reels zaidi ya 100,000 na kuendelea ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia kwenye Shazam niona ile list, kuna mtu mmoja akanitumia akasema, kaka, tena ni mtu ambaye anahusika sana na hizi namba za wasanii hapa Tanzania, akasema kaka, katika kufanya kwangu kazi sijawahi kuona mtu ana namba hizi kwenye Shazam. Shazam ni platform ambayo ukisikia wimbo hafu hujui, una play tu karibu na simu iliyopo kwenye Shazam, basi huo wimbo, hiyo Shazam inakuambia huu wimbo ni wa nani. Kwa wengi sana wanauona wimbo wa Mavokali, wanausikia halafu hawaujui jina lake, so wanautafuta. Mzee, tutaongea hizi rekodi nyingi wakati tunaendelea hapa, lakini nikuulize Mavokali, wakati unaiachia Commando na matokeo haya ambayo tunayaona sasa hivi, ulitarajia kitu kama hiki?
Kwanza mimi sikutarajia kitu kama hichi, ila nilikuwa na wish. Unajua cha kwanza, unajua mimi ni Mtanzania. So kufanya kwangu Bongo Flava tunazoea kwamba tunafanya nyimbo, tunaziachia, zinakuwa tu ni kama kuhit, zina hit nchini ama zikitoka zinaenda tu East Africa, itahit Kenya, Uganda kawaida. So kipindi naandaa ngoma hii ya Commando, nimeiandaa lakini najua kabisa hii nyimbo ni international, ni global. Unajua? Lakini sasa nilikuwa nina wish, nilikuwa natamani, ila sikutegemea, nilikuwa natamani kwamba hii nyimbo yangu mbona ni kubwa hivi? Yaani natamani na mimi siku ifike hii nyimbo iimbwe sehemu mbalimbali, mataifa, sehemu tofauti tofauti, nyimbo iimbwe. Lakini kimekuja kunistajabisha, kimetokea kile kitu nilichokuwa nakitamani. So sikutegemea, ila nilikuwa natamani na wish.
Yeah.
So Mungu amejibu kitu ambacho nilichokuwa nakipambania kwa muda mrefu, kimeweza kutokea.
Okay.
Yes.
Miongoni mwa rekodi ambazo nimekuambia tutakuwa tunaziongea kilichotokea, kuna dansa mmoja kama ukiangalia kwenye simu yako Instagram, anaitwa Noel Robson.
Yeah.
Yeye ni Mnigeria lakini anakaa Ujerumani na ni mpaka na deal ya ambassador.
Yeah.
Sasa amekuwa akiutumia wimbo wako mara nyingi sana. Kuna video ambayo ametumia ngoma yako ina views milioni 13.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye hizi, ukitaka kujua kama ni msanii, ni dansa mkubwa, kuna sehemu anasalimiana na Kabila May, yule TikTok ambaye ndio anaongoza kuwa na namba nyingi sana. Lakini ukiangalia hizi video za Noel, yeye anakuwa anafanya prank kama mtu anataka kumchukulia mtu simu afu anaanza kucheza.
Yeah.
So zinaenda viral sana. So zinaenda viral pamoja na ngoma yako. Huyu jamaa umeshamuona bila shaka kwenye hizi video zake.
Huyu jamaa, yes, nimeshamuona huyu jamaa, na pia nilikuwa natumiwa clip, bwana amefanya mtu fulani hivi, Noel dancer mmoja mkubwa sana Nigeria. Kamfuatilia nikaona da kweli, nikamshukuru bro, asante sana. Na amenijibu. Kwa hiyo nijibu yeye akanijibu tu, ngoma kali sana, ipambanie.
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 Yeah.
Alisisitiza tu the future is real.
Yeah.
Alisisitiza hivyo, alipenda ile bio yangu juu, the future is real. Yeah, hivyo.
Okay. Sawa. Huyo ni mmoja. Ukitaka kwenda kumuona muangalie. Mwingine ambaye alinishangaza mimi vile vile ni dada mmoja. Hizi by the way nimezirepost kwenye page yangu ya Instagram kwa sababu napenda hiki ambacho kinatokea, kwa sababu tulikuwa tuna hamu kuona muziki wa Tanzania ukiwafurahisha wengine vile kwa ukubwa huu. Anaitwa ni baby mama wa Jason Derulo. Kwenye page yake ya Instagram ana follow zaidi ya milioni 4. Anaitwa Gina Fumes. So kuna video ambayo ameiweka ilikuwa ni very latest, ni ya siku mbili zilizopita. Ukisikia so hii hapa, kwenye hii hapa video anafanya mazoezi, alafu kuna mtoto wake. Huyu mtoto ambaye unamuona hapa ni mtoto wa Jason Derulo. So anafanya mazoezi, alafu uzuri Reels zinaonyesha wimbo ukishakuwa registered huko unaona Mavokali Commando anautumia. Lakini kingine ambayo kilishangaza zaidi, kuna hii hapa video na yenyewe ni repost hii ya hao jamaa wanaitwa VVVIP, wako Dubai nadhani. So kwenye video yao ambao wameweka TikTok yao ina kama 1.2M na nini, wanausikiliza huu wimbo au wameweka kama ile sound, wametumia sound, alafu yupo DJ Khaled pamoja na Fat Joe. Unaona ukubwa huo. Video ziko nyingi sana ambazo wimbo Commando umetumika. Hii hapa ya kina DJ Khaled na Fat Joe umeona?
Nimeiona pia, maana nimekuwa nikitumia video nyingi sana. Nimeiona hiyo video ya DJ Khaled na Fat Joel. Ya, nilikuwa nimeona TikTok kuna mtu akanimention. Kwanza alinipigia simu, meneja yangu akanipigia simu akaniambia bwana, kwa sababu tulikuwa tunataniana, tukasema bwana hii ngoma bwana tunaomba arekodi hata siku ifike hata mtu mkubwa tu jamani, hata mtu. Sasa hiyo siku ananipigia mimi nikajua ni masiara, nikajua ni matani. Bwana DJ Khaled kairekodi, nikamwambia ah bana uongo bana meneja. Kweli baada ya kuingia na kuta kweli amejaa bwana. Yaani nilisikia kama baridi kwenye mwili wangu kuona da kweli kumbe inawezekana hichi kitu. Kinawezekana. Yeah.
Mara ya kwanza unaanza kuona hizi kwamba inaanza kuwa reality, unaona hizi video unavyotagiwa, ulianza kuona, dalili zilikuwaje? Ulianza kuona nini?
Kwa mara ya kwanza nilianza kuona kwamba kuna vitu vinabadilika. Vitu gani vinabadilika? Naweza nikasema fan base. Yes. Kwa sababu kuna msanii mmoja mkubwa aliniambiaga, Mavokali, usijali, si kwa mafanikio utaona watu yani utaona mabadiliko. Mabadiliko gani ambayo utaona siku? Nikamuuliza kwani mtu ukiwa umetoboa ama umeanza maybe kusikilizwa sana, kufanikiwa unaonaje? Akaniambia utaona kuna lundo la watu. Yani kuna the group of people wanakuja kwa kikundi, yani wanakuja kwa pamoja. Kama ni likes basi watakuja kwa pamoja, kama ni followers watakuja kwa pamoja, kama ni kwenye nyimbo watakuja kikundi kwa pamoja, watakustajabisha. Basi ujue kabisa hiyo ndio itakuwa ni siku yako wewe, ndio safari yako ya kwanza itaanzia hapo. Kwa hiyo naweza nikasema hicho ni kitu ambacho nimekiona. Cha kwanza kabisa nilichokiona kilikuwa ni kundi la watu, ndio lililoniaminisha kwamba kweli hichi kitu kiko serious, the song iko viral everywhere.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kwenye dashboard ya Instagram, dashboard ya YouTube, ya wapi, unaona namba za nchi gani wanatazama. Nataka nikuulize kwa sababu bila shaka pamoja na timu yako mnaona, mnaangalia. Watu wengi wako wapi ambao wanaisikiliza Commando?
Watu wengi wapo Europe, Marekani, yani wapo mataifa mengi sana. Kitena mpaka kwa sababu kila siku unavyozidi kwenda ni wanaongezeka tu. Kama mtu alikuwa Europe, ilikuwa maybe kama nchi fulani ilikuwa ni ya kwanza, ukija kuangalia kesho inasoma tofauti tofauti.
Tofauti, ishapitwa.
Kwenye Instagram yangu pale kuna kitu pia kinanishangaza, profile visit. Right now amefika milioni 11.
Profile visit.
Profile visit.
Watu wanakuja kwenye profile yako.
Wale ambao wanakuja, hiyo ni ya mwezi, yes.
Hiyo ni ya mwezi au ya muda gani? Da.
Ya mwezi huu ni milioni 11 ambao wamekuja tu kutazama.
I say.
Yeah, na nitaishia kwenye Instagram yangu pale. Yeah, ni watu milioni 11 waliokuja yani kwa mwezi tu, sio kwamba wamekuja kunifollow, ni watu ambao kuna kitu kimewaleta pale kwenye ile page, milioni 11.
Kwa sababu yeye Mavokali followers wake hawajazidi 120,000, wako 110,000 nadhani, 115,000.
Yeah, 115,000.
Kwa hiyo wengi wanaokuja kuangalia profile yake ni watu wamesikia kupitia Shazam, kupitia hizi video za TikTok, za Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo wengi sana hawamjui kabisa.
Ni wengi sana.
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa profile visit. Kuna mwingine anaweza akawa na followers milioni 10 lakini profile visit yake ni 500,000.
Yeah.
Iko hivyo. Kwa hiyo mwingine kama wewe ume blow up, watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakuja. Na naamini kwamba siku moja hiyo profile visit itakuja kugeuka kuwa followers.
Yes, kabisa, na
Itakuja kusoma pale 1M, 2M, 3M na nini, namba inakuwa sana. Na naamini pia katika hiki kipindi tangu Commando itoke, pia followers wanakuja kwa kasi sana bila shaka.
wanakimbia sana followers kusema kweli, kwa sababu kipindi naachia Commando nilikuwa na followers 53,000 Instagram. So baada ya kuachia tu majibu yakanipa ndani ya wiki. Hivyo achia nikaona ni wanakimbia speed sana, mpaka leo wapo 115,000 followers. Yeah.
Mzee, naamini kwamba hii feedback ambayo tunaipata kutoka nje itaendelea kutushangaza, na siku moja naamini kabisa kuna mtu wa pekee mkubwa atakuja aonyeshe interest ya huo wimbo vile vile kama tunavyoona hao wengine. Lakini nadhani kikubwa zaidi ni hawa mashabiki wa kawaida, kwa sababu hawa ndio wanakuja kusikiliza nyimbo zako, hawa ndio watakuja kujaa kwenye show zako za nje na nini. Wengi wanauliza kwamba je, Mavokali hizi video watu wanaishia kurekodi tu umaarufu huu, je, anaitwa kwenye show inageuka kuwa pesa au nini? Nataka nijue sofa simu zinaita kama bwana Young Lunya alivyosema, au show za nje na something.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema zake alionipa pumzi. Cha pili mashabiki zangu duniani kote. Bwana, ngoma yetu ya Commando imefungua vitu vingi sana, simu zinaita bro, zimeita sana.
Yeah.
Kama hapa tukiangalia tuna show, kwanza nimepata, unajua hii ni kama baraka. Cha kwanza ni msanii ambaye naweza nikasema wa kwanza ambao new generation, ambao nimetoka kwenye nafasi ya new generation, na nilipotoka tu kwenda ku rise up nimeanza kupata show.
Yeah.
Nilikuwa nategemea mimi ninaweza nikapata show maybe hata za mkoani ama za wapi, lakini nikikupa schedule yangu sasa hivi unaweza ukashangaa, unaweza ukasema hapana, Mavokali huyu anaongea kweli ama anakata au anaongopa. Nimepata show, simu zinaita nyingi, nchi jirani wameniita. Kama hapa tarehe 15 natakiwa niwepo Cameroon ya kwenye show. End of this year natakiwa Dubai. And then January natakiwa Marekani. So Marekani kuna show 6.
Bana.
Yeah. So me I'm speechless. Unajua hichi kitu, yani najua kuna watu wengi wanaweza wakajua, kwa sababu unajua kwenye mapambano siku zote unakuwaga peke yako. Yeah. Ukishakuwa peke yako, unapovuka sasa mipaka, watu hiyo pale kwenye mapambano ambapo unapokuwa peke yako, kuna vitu ambavyo vinatokea vingi watu hawakuamini.
Ni kweli.
Au baadhi ya watu wanasema watu wana edit video wanafanyaje. Kwa hata kwenye hili jambo la show, naweza nikasema tu wasubirie waone, ndio atakapoamini basi. Yeah.
Can you imagine? Kwa sababu yani kwa hiki ambacho ameniambia kina make sense sana, kwa sababu kiukweli reaction ambayo anaipata ya ngoma yake kutoka nje ni amazing sana. Kwa hiyo mzee, show 6 za Marekani na zingine nyingi, nadhani mzee utakuwa unadakiwa huko huko, unaweza ukaja huko baada hata miezi miwili. Hiki ndicho ambacho watu tunataka kusikia na wengi wataitumia. Wewe Mavokali, hiki ambacho kimetokea kitatumika kama case study, kitatumika kama mfano kwa wasanii wengi na mashabiki wengi kwamba inawezekana, kwa sababu wimbo wako ni wa Kiswahili, umeimba Kiingereza kidogo tu, lakini how come watu wa ngozi nyeupe, wazungu na watu wengine wa nchi zingine wanaupenda huu wimbo bila kujua kama unaimba nini ama vipi?
Yeah, kweli. Yeah, sure.
Wewe hiyo imekupa picha gani na tafsiri ya muziki ambao unaweza kufanya kazi nje? Kwa sababu wewe vile vile bila shaka ulikuwa unajiuliza mbona muziki wetu haupati reaction hiyo kwa wenzetu kama vile tunavyoona Rema, CK na wengine. Wewe baada ya kuona hiki ambacho Commando inafanya, umepata tafsiri gani mpya ya hit song?
Tafsiri ya kwanza niliyopata kwamba hakuna kinachoshindikana. Cha pili kwamba ni namna ya kutengeneza mziki wako, kutengeneza mziki mzuri, kuwa na best choice ya ngoma ambayo utakuwa unachagua kuachia, kwa sababu wasanii wengi tunaona tunachiaga ngoma ambazo sisi tunazipenda, lakini bila kuangalia kwamba kuna ngoma ambayo usiangalie wewe maybe amekukuta mambo fulani, labda ukaimba kitu fulani, lakini ngoma ukiangalia is loving song.
Yeah.
Yeah, lakini nimeimba vitu fulani mule simple vinakaririka, sijafunga maneno kusema labda nimeweka misamiati, hapana.
Lakini ni uandishi tu wa kawaida ambao nimetumia melodies ambazo kila mtu wa taifa lolote, kila mwanadamu akisikia anaweza kuimba mwanzo hadi mwisho. Tafsiri kubwa, the future is real. Naweza nikaamini hivyo.
The future is real.
Yeah.
Mzee, ulifanya research kabisa kusema kwamba tengeneze wimbo wa aina hii unaweza ukaenda mbele. Yaani ni kama vile ulikuwa na plan kabisa kwamba kwenye mchoro umechora kwamba nipite njia hii.
Naweza nikasema mchoro upo.
Yeah.
Unajua Tanzania tunaona kabisa game la muziki liko so hot. Na ukitaka kupenetrate lazima ufanye makubwa. Kwenye nafasi yangu ambayo nilokuwepo New Generation for the first time, tulikuwa tunaachia tu wimbo, unaweza ukafanya tu vizuri. Tukawa tuna competition, unajua? Una competition labda na wasanii wenzako, yani mnashindana kutoa nyimbo kali ili muweze kupata nafasi nzuri. Oh, katika kukaa na timu yangu, ngoma hizi kama Commando ziko kwenye store nazo kwa sababu nishafanya sana.
Yeah.
Yeah, baada ya kufika nikamwambia tulikuwa tumetoa nyimbo ya mwisho DX, tukakaa na timu yangu nikamwambia hebu kwa nini tusifanye kitu fulani, tusitoe sasa ngoma hii, hizi ngoma ziko hapo ndani, kwani muda wake huu ni unaweza kawa ni muda wake tayari. Hapana, subiri. Nikamwambia hapana, tuchukue hizi, tutoe hii ngoma, tuitoe, itakuja kutupa majibu makubwa sana.
Yeah.
Yeah, basi tukachukua, tukatoa ngoma, imetuletea vitu vingine vikubwa tofauti, na nafasi imekuwa ni tofauti ya mara ya kwanza. So tunaona game la hapa la Tanzania competition sio ndogo, lazima ufanye vitu vikubwa, uwe katika nafasi kubwa.
Okay. Hakuna msanii mkubwa ambaye amesema mzee pige remix hapo?
Haya bwana, tayari. Haya bwana, this one is like surprise kusema kweli, na ni faraja moja kubwa na ni moja ya ndoto yangu kubwa sana nilikuwa na, kwa sababu msanii aliyofanya ni msanii mkubwa sana.
Kashafanya msanii wa Tanzania.
Ameshafanya tayari. Kwa Tanzania ni mkubwa sana, ni moja ya ndoto ya kila msanii kwa sababu ni unamuona kila siku.
Mzee Diamond Platnumz nini mzee kashapiga verse.
And that is a secret. Kwa hiyo itakapofika, kwa sababu ngoma yenyewe haina muda, is a remix, sababu tukiona kabisa Commando sasa hivi kabisa watu wanataka kusikia zaidi.
Yeah. Yeah.
Unajua, kwa hapa kwenye Commando watu wanataka kusikia zaidi. So nimepata baraka, blessing kutoka kwa msanii mkubwa sana. Remix inatoka wiki ijayo.
Wow.
So I get ready, na sio remix tu ya maybe ya Mtanzania ambaye nimefanya naye. Remix zimetoka nchi tofauti. Kuna Nigeria, msanii mkubwa amefanya. Bro, nakwambia kweli kabisa. Yaani mimi nakwambia hapa mpaka mimi mwenyewe nasisimka. Kabisa amefanya. Mimi hata nikizisikiliza hizo ngoma kwa sababu amefanya tayari niko nazo.
Okay.
Nikizisikiliza nasema ni huyu kweli msanii leo naimba naye ambaye amefanya nyimbo fulani.
I say.
Ni kweli siamini.
Huamini yani.
Lakini timu yangu inaniambia ni wakati wako, this is your time, the future is real kama always unavyosema, basi amini the future is real. Hivyo kwa hiyo wategemee makubwa kwenye remix zinazokuja.
Bana, si mchezo.
Tunaanza na remix ya nyumbani kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo nimepata baraka kutoka kwa huyu mtu ambaye ameni bless this remix kusema kweli, na ameipenda ngoma kwa sababu yeye mwenyewe ameniambia mdogo wangu, alini DM.
Yeah.
Na bro, akaniambia mdogo wangu, nilifika Kenya nikasikia ngoma yako. Nikachukulia sawa kwa sababu Kenya na Tanzania karibu. Ya, lakini alichoshangazwa zaidi, amefika Marekani amekuta rangi tofauti ngozi, wanaimba ile ngoma, akasema hii ngoma si ndio ambayo mimi yani nimeshaisikia. Ngoma kweli. Akaanza kuifuatilia, akaingia TikTok imeblow, kaingia Spotify imeblow, kaingia YouTube imeblow, kaingia kila sehemu ngoma inafanya vizuri. Basi akasema mdogo wangu unastahili kila yani unastahili kila kitu kutoka kwangu. So mimi nakufanyia hivi, hii ni kama blessing na ni ndoto yako unaitimiza, umewakilisha vizuri, mimi nakupa hongera zangu kwa hichi kitu, nenda kafanya makubwa, katuwakilishe vyema hivyo.
I say safi sana. I can't wait kuona hicho ambacho anakizungumzia na ni msanii gani. Can you guess? Unaweza kubashiri ni nani anayemzungumzia? Nataka nione hiyo kwenye comments hapa. Kwa hiyo kutakuwa kuna several remix. Itaanza ya nyumbani alafu itakuja ya nje, na wote hawa ni wasanii wakubwa.
Yeah. Ni wasanii wakubwa kabisa, hadi kuna nchi za Kilatini wameomba wao wazindue kabisa. Yes, wazindue as vision nyingine, waizindue hiyo. Kule kutakuwa kuna like a concert mtakiwa kwenda kuzindua hiyo wimbo, hii remix ya Commando.
Yeah.
Kaambia sawa, tupo kwenye maelewano na watu, tukubaliana, sababu tena issue imekuwa tayari. Unajua unapokuwa msanii unatoka kwenye level fulani unaenda kwenye userious sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tupo kwenye makubaliano kwa sababu imeshakuwa ni biashara. Yeah.
Management yako ni nani? Umeanza pamoja kustruggle ama wamekuja katika kipindi hiki?
Hapana, management yangu mimi tumeanza pamoja ku struggle kabisa, kipindi naanza mpaka leo hii watu wangu ni wale wale. Hata kama kuna baadhi ya mashabiki zangu ambao washawahi maybe kutuona kwenye show ama sehemu nyingine, wanaona ni watu wao wao tu mpaka leo. Kwa hiyo ni timu ambayo yenye nguvu, ni timu ambayo yenye maono makubwa, ni timu ambayo yenye uwezo, yenye fikra nyingi sana, ni timu ya vijana wadogo ambao tupo nayo, ambao Mavokali nimekaa nikaiorganize mimi mwenyewe. Let's do this, let's make this. Tuandae kitu fulani, tuweke kitu fulani. Wewe chukua majukumu yako haya, wewe chukua majukumu yako haya, wewe chukua majukumu yako haya. Uta play part as a manager, uta play part as a mtu fulani. Let's do this. Yeah.
Kina nani hao? Manager wako ni nani?
Anaitwa Jembe.
Ndio ndugu yangu hapa.
Yes, Jembe one.
Oh, nice, nice.
Yeah.
Na mwingine nani? Na tutaka tuwape credit bana.
Mwingine anaitwa Lashko, mwingine anaitwa Ambrose.
Lashkus ndo babake Zulekha.
Yes, yeah.
Okay, mtu wa kamera yule.
Mtu wa kamera, yes. Yule ndo ukifuatilia kwenye YouTube yangu ni mtu ambaye ndo ile ngoma yangu ya kwanza inatoka naipakia YouTube, ndo amenishoot yule ambaye ndo tulikuwa tumekaa, hebu tuanze na siku shoot, ndo yule.
Yeah. Ah.
Kwa mpaka leo ni watu wale wale, so it's like a blessing.
Mzee, unajua naona nini? Naona mwaka mmoja au miezi kadhaa ijayo wewe na timu yako mmekaa na lebo kubwa kama Warner Music mkitaka kudiscuss distribution na deal kubwa sana ya bilioni kadhaa mezani. Ndicho nachokiona, kwa sababu tayari kwa mziki wako ulivyosambaa, global deal ni kitu ambacho hakiepukiki mzee.
Yeah. Inshallah, na mimi naombea iwe hivyo, iwe kheri kabisa.
Kabisa. I can see that. Okay, so ule wimbo uliochomwa nini mshale ni wimbo upi ule?
Asante sana.
One of my favorite pia.
Ule unaitwa Naogopa. Hata mimi pia is one of my favorite ile nyimbo kwa sababu ya mule kidogo nimejaribu kuelezea, sababu unajua unapokuwa msanii unatakiwa unafikisha habari kwa nyanja tofauti.
Mle umepiga melody noma sana mle. Okay.
Yeah. So wasanii wengi tunafikishaga ujumbe kwamba tunaimba tu nyimbo na video, tunaweka tu story, tunafanyaje. Lakini mimi nimejitahidi kwenye ule wimbo nimeongelea kitu, nimeongea maumivu ya mapenzi. Lakini yale maumivu ya mapenzi, yani nimeongea, yani nimeongea kabisa ya moyoni, deep kabisa. Kwa nikakuwekea kabisa nina maumivu mengi moyoni. Kwa ule mshale una tafsiri nyingine tofauti, picha nyingine.
Okay.
Ya yale ni maumivu. Kwa ukisikiza ule wimbo Naogopa, yani ni malalamiko tu, yani mwanzo mwisho. Yani mimi naogopa mapenzi.
So far nyimbo official ambazo umeziachia ni ngapi?
Nyimbo official ziko 7 right now.
7.
Yeah.
Nataka nijue safari yako ya muziki ilianzaje? Ulianzaanzaje na struggles hapa katikati?
Safari yangu ya muziki mimi nimeanza kitambo sana, lakini finally yani official kuanza kutoa sasa official ile unatoa wimbo mwaka 2019 ndio ngoma yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuipakia ya kwanza.
Yeah.
Nimeanza kupakia ilikuwa mwaka 2019 mwishoni mwezi wa 12 kugeukia mwaka 2020. Yeah, kwa nimeanza, ni mkazi wa Mbagala. Nimeanza kwenye studio za Mbagala, kuna producer anaitwa Daiz. Daiz naye alinipokea katika studio yake, tukafanya ule wimbo. Kidogo palikuwa kuna changamoto za nyumbani za familia hapa na hapa, kwa sababu mimi katika familia yangu mimi ni mtoto wa kiume peke yangu nyumbani, tumezaliwa watoto 4. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zilikuwa zinatokea kwenye safari yangu ya muziki. Changamoto kubwa ya familia ilikuwa hataki mimi niendelee na muziki. Yeah.
Ni familia dini sana au nini sababu?
Ni familia ambayo tumelelewa katika mazingira maadili mazuri.
Maadili fulani yani.
Sio yani ni dini ipo, yani kwamba dini ipo, dunia upo, yani kwamba mmefundishwa kwamba kuna hichi na hichi, ili kwamba leo na kesho kutwa wazazi ambao wakiwepo hawapo, basi mjue mnaishi vipi, lakini mshafundishwa kwamba kuna kibaya na kizuri kutambua.
Yeah.
Kwa sababu sio familia zote ambazo zinafundisha tu vitu vizuri.
Yeah.
Awe, lazima mjengee mtoto kwamba umwekee picha, hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Hichi kibaya kina 1 2 3, hichi kizuri kina hivi na hivi na hivi. Kesho na kesho kutwa hata akiwa hayupo anajua kabisa akiwepo huko mwanangu mimi yuko sehemu salama, kwamba tayari nimeshampa somo, nimeshampa darasa. Kwa hiyo walikuwa hawataki kwenda kwenye vitu tofauti, kwa sababu walikuwa wanaamini mziki, utakapoingia kwenye mziki kuna vitu vingi vitaendelea. Na isitoshe kwamba familia yetu kidogo tulikuwa tumepotelewa na babangu mzazi mwaka 2015.
Ah, mwaka gani hiyo?
Kwa ndo harakati ndio ilikuwa tunaanza sasa kipindi hicho. Pale pigo ni kubwa sana.
Ilikuwa pigo kubwa sana bila shaka.
So mimi nilimwambia tu mama, kwa sababu ilikuwa time sasa kipindi baba anafariki, tulikuwa sasa bado wote tunasoma, familia yote inasoma yani. Umeona? Familia kusoma, Mimi niliomba ruksa, nikamwambia mama, mimi naomba mimi usinisomeshe.
Ah.
Yani hapa, yani naomba hapa kwa sababu nilikuwa nimemaliza, nimehitimu form 4 vizuri, nina cheti changu. So nikamwambia mama, mimi naomba nijishikishe kwenye kipaji changu cha muziki. Hii vipi? Ila kidogo ikawa ni ngumu, ndugu jamaa ile bana, inatakiwa wewe bana ufanye kazi ili nyumbani ulete senti kidogo ingie, kwa sababu ni mtoto wa kiume. Sasa ukitaka kwenda huko unaweza ukaenda huko ni ukapotelea moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo katika fikra yangu ilikuwa na mawazo kwamba nitakapoenda naweza nikapotea moja kwa moja, ama nitakapoenda ikawa safari yangu imetiki. Kwa sasa ikawa kuna changamoto hapo kwenda kupenetrate.
Mm.
Yeah. Ikabidi nyumbani nizuiwe, ikabidi baada ya kuzuiwa sasa familia ilikuwa haitaki mimi nifanye harakati za muziki. Ikabidi mimi nitoroke, kutoroka. Sikuruhusiwa kutoka chochote nyumbani. Sikuruhusiwa kutoka na nguo, sikuruhusiwa kutoka na chochote.
Kondoka kama ulivyo hivi.
Ndio kauli yangu ya mwisho ya mama yangu. Aliniambia kama umeamua kuondoka basi ondoka kama ulivyo. Na siku nakumbuka nilikuwa nimefuata nikuja kumuomba gitaa.
I see.
Mama nilikuwa naomba gitaa, akaniambia kama umeamua kuondoka. Ni mlangoni amenitimulia.
Mm. I see.
Kama umeamua kuondoka basi ondoka. Hivyo hivyo. Ndio nikaondoka sana, nikawa nalala kwa producer. Nalala kwa producer studio, ndo safari yangu ikazidi sasa kuwa ya moto. Baada kuja sasa kuniona, anazidi kuniona mama kwenye ngoma ya kwanza, ya pili.
Hapo umeshahama nyumbani, haujawahi rudi tena.
Hapo nimetoka nyumbani kwenye ngoma ya kwanza, kwenye ngoma ya kwanza, ile ngoma ya kwanza nipo nyumbani.
Eh.
Ngoma ya pili sasa, nakwambia kama umechagua njia hiyo basi nenda.
Mm.
Ngoma ya pili mimi sipo nyumbani, ngoma ya tatu siko nyumbani, ngoma ya nne nakumbuka ndo naanza tayari kurudi nyumbani. Mama sasa unajua dada zangu akawa anamconvince mama bwana anafanya bwana mama hivi na hivi anafanya kweli.
Yeah.
Sasa mama akaelewa sasa, kweli basi tumuombeeni kurudi nyumbani ndo ile hivyo sawa basi. Akawa sana yeye ananipa msisitizo, unafanya kitu fulani lakini kumbuka kuna dini, kumbuka kuna 1 2 3, kuna mazuri pia huko unapoenda kwenye kazi yako, kuna mabaya pia kwenye kazi yako. Basi baada ya kupewa blessing hizo na mama yangu, basi nikaomba tena ruksa kuondoka, kwa sababu nilienda kwa ajili kama kuomba forgiveness.
Ah.
Yes. Kwa hiyo walivyonipa tena ruksa kuondoka, karudi tena kwenye harakati zangu, nilikuwa nalala studio. Safari yangu nyingine ikaanzia hapo mpaka kwenye ngoma yangu sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepanga right now.
Ulikuwa unalala studio mpaka lini?
Nilikuwa nalala mara mwisho nimelala studio, mimi nilikuwa nalala studio na kwa marafiki.
Mara mwisho.
Yani katika msanii ambaye anaongoza kulala studio kwa marafiki, mimi nilikuwa naongoza.
Yeah. Ah.
Yeah, studio kwa marafiki kwa sababu nilikuwa sina kipato kipindi kile, yani sina hata kitu ambacho naweza nikafanya nikaingiza pesa. Nilikuwa naamini tu mimi ni muziki. Sina kitu ambacho kitaniingizia walau hata senti kidogo ni au nifanye shughuli nyingine.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kulala kwa marafiki hivyo tunasumbuana mara hivi mara, unajua zile kulala kwa marafiki tabu.
Yeah.
Yeah, kulala studio hivyo, yani ilikuwa ni tabu tabu tu. Lakini nimeacha Mwenyezi Mungu amebariki hizo tabu za kulala studio kwenye wimbo wangu wa wanaogopa.
Naogopa.
Naogopa ule nilikuwa nimechomwa mkuki ule.
Yeah. Ile ni hit song mzee.
Ya ile pale sasa, kabla sijatoa ile sasa katikati pale ndo Mwenyezi Mungu kidogo alinyoosha neema.
Mm.
Kuna watu nikawa sasa nakutana nao wa deals, huyu anaweza kumwambia fanya tangazo, huyu fanya hivi. So pale ilikuwa ni end off ya zile kulala studio, kufanyaje, yani huna sehemu yako ya kukaa yani. Yani leo hii ama maybe ukitoka hapa kwa bro Skywalker nini, nikitoka hapa yani ilikuwa sina sehemu ya, yani ukitoka pembeni nyumbani au ghetto.
Yeah. Uh-huh. Sehemu unapoita nyumbani kwako ulikuwa huna hiyo.
Kwa ukitoka hapo nampigia mshikaji, wewe vipi? Wewe basi umerudi na mimi nije, unajua zile.
Mm.
Mimi sijarudi. Kwa kama akikwambia hajarudi inabidi sasa utulie. Ni zile. Kila mshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia hiyo yote Mbagala.
Hiyo yote Mbagala hiyo.
Mimi nimekaa sehemu nyingi.
Eh.
Mimi nimekaa Mbagala, nimekaa Temeke, nimekaa Sinza, nimekaa Mabibo, nimekaa Ubungo.
Mm.
Mimi nimekaa sehemu nyingi sana.
Kote kwa wana huko.
Kote ni kwa wana, yani nikaa. Nashukuru mimi rafiki zangu ni mpaka leo wale wale nilikuwa nao mpaka leo pia niona ni support, kwa sababu wanajua nilipokuwa nakaa kwao walikuwa naona kabisa yani nina kitu gani ambacho nakitafuta. Kama rafiki yangu mmoja wa Sinza alikuwa anakaa Sinza, ni director mkubwa, ni bro, Director Elvis.
Mm. Oh, Elvis, yeah.
Elvis, Mungu ambariki sana. Ni pia ni mmoja kati ya timu yangu pia yupo Elvis, yes.
Mm.
Huyu alinipokea kwake, tukawa tunaishi vizuri. Yeye pia alikuwa ananiambia, Mavokali, unapokaa hapa kwangu, sawa mimi ni director, wewe ni msanii.
Mm.
Hapa Sinza kuna wasanii wengi, jiconnect. Toka nenda sehemu fulani, fanya kitu fulani hapa hapa.
Mm.
Toka hivi na hivi, mimi funguo nitakuwa nakuachia juu hapa.
Yaani umepata studio hapa, nenda fanya kitu fulani, fanya hivi. Yeah.
Da, mzee.
Kwa hiyo naweza kusema hapo kwa ufupi, maana vitu ni vingi sana kusema kweli.
Yeah, vitu vingi na vingi watu watataka wajue zaidi in the future.
Yeah.
Hela yako ya kwanza kuishika umelipwa kutokana na jasho lako ilikuwa ni kiasi gani?
Pesa yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni milioni 3.
Milioni 3. Mzee, umeanza pakubwa kaka.
Milioni 3. Na hiyo siku ambayo naanza hapo nimeanza, unajua Mungu naye ana njia ambayo anaweza kuonesha.
Eh? Yeah.
Unajua sikuamini kwa sababu hiyo pesa ambayo nashika ilikuwa ni ya kampuni. Kampuni ilikuwa ni kampuni ya benki, ya mabenki haya ya kufanya tangazo.
Yeah.
So ilikuwa ni vijana tu wamechaguliwa kufanya tangazo, na mimi sana nikajikuta, hebu ngoja na mimi nifanye, inawezekana nikapata chochote kitu. Kufanya tangazo langu lilichaguliwa kuwa the best, likapita, nikawa linapigwa kabisa mtaani.
Okay.
Yeah, ndo nikashika hela yangu ya kwanza, naona hii hela yangu ya muziki kabisa, hii nimelipwa mimi.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa hela yangu ya kwanza.
Feeling ilikuwaje?
Nilikuwa so excited kwa sababu unajua kupata pesa kama hiyo, kwa sababu hukutegemea kusema kweli. Kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya for just for kwamba na kitu ndani yangu.
Yeah.
Let me show them na nini. Kwa nikawaonyesha, baada ya kuwaonyesha kumbe kana oh this guy ana kitu.
Interesting sana. Ni nani ambaye ulikuwa unamwangalia role model kibongo bongo?
Kibongo bongo mimi nilikuwa naangalia wasanii wanaofanya vizuri kusema kweli. Mimi hata timu yangu ikaa nayo, yani ukimwambia bana, ukimtajia bana Mavokali ni mtu aina gani? Anakuambia Mavokali ni mtu ambaye anapenda kujua vitu vizuri. Yani wale watu wanaofanya vitu vizuri Mavokali wote anawajua.
Wote wake wale.
Yani mimi nikiona mtu fulani natamani, yani nikiona mtu fulani kafanya ngoma vitu, kwani hichi hakiwezekani hichi? Yani hakiwezekani hichi kufanya kitu fulani, au nyimbo hii iko katengeneza ngoma kali, hakiwezekani kufanya kitu fulani. Au kuona msanii ambaye unajua anafanya vitu vikubwa au vitu fulani, unajua, hivi vitu vinawezekana, unajua.
Yeah.
Ni muda, ni kujituma, bidii, kweli kuishi kwenye ndoto zako.
Okay.
Yeah.
Umeperform kwenye Fiesta Dar es Salaam.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje?
So good kusema kweli.
Eh?
Kwanza napenda kumshukuru brother Ommy Dimpoz. Ni bro ambaye mwenye moyo wa kipekee pia katika mastaa ambao wameonyesha roho.
Yeah.
Wapo wengi sana. Lakini kwa tukio la jana bro Ommy Dimpoz, Mungu akubariki sana, ameonyesha kitu cha kipekee sana. Kwa sababu nilikuwa nimepangwa kwenye nominees za kuperform as a new generation, una perform, lakini kwa kutokana kwa kitu ambacho nimekifanya kwenye Commando, bro akaniambia hapana, wewe usipande muda huo. Yeah, inabidi kwa sababu umefanya kitu kikubwa, mimi nitafeel so excited pia kama nikikupandisha kwenye section yangu. Kaambia bro, hiyo pia ni ndoto kubwa ambayo mimi nilikuwa naiota, kwa sababu tunaona wasanii wengine wa nchi tofauti ambazo wanapandisha wasanii wadogo kwenye majukwaa makubwa, wanawa present.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona da, inawezekana bado safari yangu inazidi kwenda mbele. So akanipandisha kwenye jukwaa la Fiesta jana, tukaua vizuri sana.
Okay.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu wote na Watanzania pia.
Watu wa hapa nyumbani wa Tanzania wanaposhangaa ama kutoamini kile ambacho tunakiona kwenye mitandao, watu wakubwa wanaonesha kupenda wimbo wako, alafu wanasema hiyo edit hiyo.
Yeah.
Nimeona baadhi ya comments kwenye page yangu watu wakihisi kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, labda wa Nigeria pekee ndio wanaweza kuwa na level hizo. Wewe unajisikiaje kuona kwamba hawaamini kwamba mtu wetu anaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Mimi nikasema ni wanazidi kunipa nguvu.
Yes.
Mimi hawanikatishi moyo kwa sababu unajua wenyewe nakwambia huwezi kunoa panga kuja kukata mgomba, ingali hata ukisukuma tu kwa mkono mgomba unadondoka.
Unaenda.
So tena unanoa panga uende kukata mgomba, hapana. Kwa mimi naweza nikasema hicho wananipa tu kukaza zaidi jitihada, hazinivunjishi moyo kwa sababu nimepata hizo comment, hii clip una edit, lakini naona wana haki ya kuongea kwa sababu wanataka more proofs. Na more proofs zinazidi kuja. Kwa hiyo atakapojiaminisha zaidi, kuna wengine naona kabisa wanajibishana wenyewe kwenye comment, kweli unaenda kuchungulia kweli, wengine sasa wanaamua kunimention wao, wengine bro naona kwenye account yako njoo uone, ye unabisha yo.
Njoo uone hapa unabisha.
Hicho kitu chiko.
Na mimi siku zote tafsiri yangu huwa ni kwamba kitu mtu anapokitafsiri kama kikubwa na anashindwa kuimagine kama Mtanzania anaweza kukifikia, basi ujue ume hit the jackpot. Yani hicho sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo reaction ambayo unaipata ni ngumu kwa kila mtu kuweza kuifikia. Kwa hiyo mimi naiona kama compliment vile vile. As long as kile ambacho unakipitia ni cha ukweli, it's all good. Namba zako ma Spotify ma nini, unaona ngoma iko kwenye platform zote.
Yeah, kabisa. Zote duniani.
Namba zinatisha huko.
Zote. Spotify right now ina 1,700,000 Ya listeners tuna 200,000 kama 45,000 monthly listeners, yes, kama sijakosea.
Du. Monthly listeners hao. Yeah.
Boomplay tuna milioni 2 ya, na kwenye listeners kama milioni 2 na something.
Yeah.
Ukiangalia Audiomack pia, ukiangalia Apple Music pia, ukiangalia Shazam, watu wanatafuta duniani.
Hatari. Kuna muda ulikuwa wa ngapi? Nina rekodi hapa duniani Shazam wa wimbo wako ulikuwa okay, ulikuwa kwa worldwide ulikuwa namba 47.
Mara mwisho naangalia kama ilikuwa 400,000 na sasa
Yana nyimbo zinazotafutwa Shazam duniani ulikuwa namba 47, lakini hapa nyimbo yake hii ilikuwa iko Shazam katika nchi kama Romania, Saudi Arabia, Kazakhstan, Israel, Colombia, Peru, Venezuela, Ureno, Costa Rica, Netherlands, Switzerland, Germany, Singapore, South Africa, Poland, Sweden, Hungary, Ecuador, France, Malaysia, Belgium, Austria, Spain, Bulgaria, Norway, Chile, Italy na kwingine.
namba 47 duniani. Yeah.
Can you imagine mzee? Niliona video mtu mmoja wale wa South American, wale wanakuwa kama Wahindi wekundu wale, anapiga kama kinubi hivi cha kutengeneza cha ajabu.
Yes.
Akasema hata huyu nikamjuaje?
Yeah. Hey, alini mention na pia alini DM pia yule bro.
Huyu huyu eh?
Yes, sasa hivi tumekuwa my friend kabisa, yani marafiki. Nikamwambia pia kuna baadhi ya project zangu anaweza akatia something kile kitu kile vile vifirimbi.
Nice. Yeah.
Yeah, vimeleta, yeah, vimeleta vision nyingine kwenye ngoma, sababu alichokipiga mwenyewe kimenistajabisha, unajua.
Vizuri sana vile.
Na ni mtu mkubwa sana anafanya vile kwa sababu anapoteza muda wake, anasikiliza kitu chako, yani is not, yani hakuna, sio issue ya kawaida mtu kukaa kusikia kitu chako watu kama wale, alafu ni taifa jingine hakujui, humjui, alafu ni kwake sound imekuwa ni mpya, unajua.
Sana. Kiswahili.
Yeah.
Watu mbalimbali wamekuwa wakihojiwa wanasema Kiswahili kinatufelisha. Kuimba Kiswahili huwezi toboa. Commando ina asilimia zaidi ya 90 Kiswahili imetoboa. Unawaambiaje?
Naweza nikasema sio Kiswahili ambacho kinafelisha. Unajua lazima kama nilivyosema mara kwanza, uchaguaji wa nyimbo. Sababu sisi wengi wasanii tunachagua nyimbo ambazo tunazipenda ama matukio yametukuta ndio tunaziachia. Tunaforce mashabiki zetu na wao, yani waamini kwamba, yani waishi ndani yetu kwamba bana mimi kimenikuta kitu fulani, basi hebu sikiliza hiyo na wewe uone kama kishawahi kukukuta. Lakini sio hivyo.
Yeah.
Suggest na tunaona kama Nigeria wenzetu. Nigeria wanatumia kilugha gani? Wanatumia English na kilugha chao.
Na Pidgin na Yoruba, Igbo na nini wanachanganya humo.
Yes, wamechukua English na kilugha chao wamechanganya, wamepata kitu hichi kimoja ambao ndo kinatambulika.
Kimoja.
Ndio maana unaona Nigeria wana kitu chao, wakiimba utasikia sijui kuna zile mwanzo kwa chai, sio kiimba kuna sijui nini, sijui anaweka kuna maneno yao, sijui maneno gani, Igbo sijui kama hivyo nini, yeah.
Yeah.
Kwa mimi nika ngoma kama hizi Commando, kama hii ngoma Commando, nikaa nikasema na timu yangu tuandae vitu fulani ambavyo vitakuwa mtu akisikiliza anasema kabisa wow, what is this? Huyu ni wa nchi gani? Unajua eh? Na tumeweza kufanikisha hilo jambo. Tumechukua Kiswahili tukakiweka katika way nzuri hivi, tukachukua ki English ambayo inatamkika, mtu akisikiliza anajua umemaanisha nini vizuri, tukaviweka pamoja, tukavimix, tukatafuta sound.
Yeah.
Yeah, sound moja nzuri sana. Hiyo sound hata mtu akisikia yoyote lazima utaipenda. Kwa hiyo tukafanikisha hicho kitu, tukakifanya, tukakitoa hivyo.
Na tunaona kilichotokea.
Yeah, kimekuwa all over the world right now.
Video nani kafanya ile?
Video amefanya Rashko.
Lashku.
Yeah.
Okay. Kumbe ni full director kabisa jamaa.
Yeah, yule jamaa ni full director, ila alikuwa anarusha drone.
Nice.
Yeah, lakini yeye alikuwa hapendi mambo, alikuwa ana shoot zamani sana.
Yeah.
Lakini sasa akaja kwenye sekta, unajua watu wanaishi kwa kutegemeana. Yeah, kwenye swala la madirector, yeye akasema mimi ngoja tu nikae kwenye upande wa drone kurusha drone hivyo. Lakini sasa kwenye swala sasa la msanii wake Mavokali akasema kwako wewe nitashukua na shoot video nionyeshe nini ambacho niko nacho.
Okay.
Yeah.
Na nimependa concept ya ile supermarket, watu wanakuja kuiba pesa. Nani ile ame create ile idea?
Ila idea tumecreate sisi na timu yangu, sababu mimi siwezi kufanya kitu bila timu yangu.
Okay.
Tukikaa lazima tukae pamoja, mimi na idea fulani na huyu na idea fulani. Kwa hiyo kuna idea zinavunjwa vunjwa zinawekwa sawa, kinapatikana kitu kimoja kikubwa sana. Yeah.
Okay. Unaitwa jina lako la muziki Mavokali aka Hit Boy.
Yeah, hivyo.
Jina lako kabisa nani la shule?
Jina langu kabisa la shule naitwa Benjamin Mwenda.
Benjamin Paul Mwenda.
Yes.
Jamaa haendani kabisa kama Benjamin. Benjamin wanakuwaga watu wapole sana. Kama hayati Rais Benjamin Mkapa, wapole yani. Kumbe jina lako ni Benja. Kwa kule Mbagala Ben nani wanakuitaje like jina lako la kitaa?
Naitwa Benjamin. La kitaa mtaani mimi unajua naweza nikasema wanaita Mavokali.
Yeah.
Mara nyingi wakiniita wananikatisha, wanaita Beni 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 Beni, lakini mara nyingi za jina ambalo limeblow ni Mavokali.
Mavokali.
Unaweza kunipata kila sehemu ambayo nimekaa kuuliza tu Mavokali unanipata.
Na nani alikupa hilo jina?
Ile jina amenipa producer wangu mmoja ambao Mbagala kwa anaitwa Neva.
Okay.
Yeah, huyo ndo alikuwa ndo mtu wa kwanza ambaye yeye ambao naweza nikasema kama ndo alionyesha mwongozo bana, hebu njoo studio hapa. Kwa hiyo mimi nitaweza bro, yeye kaa hapo unaweza unaimba. Hivyo akaniambia unajua hiyo kama una mavokali fulani ukiimba unajua mtu akisikia sauti yako kama anashtuka, unajua kama unashtua.
Yeah.
Ikaanzia hapo mavokali mavokali mpaka leo hii.
Mavokali imekuja kuwa kweli kwa sababu mavokali yake, sauti zake unaona zilivyo blow huko nje ya nchi. So tusubirie mengi. Mimi na wengine bila shaka watakuwa wanavizia posti zako kwenye Instagram kuona safari za ndege zitakavyoanza. Hii ndio itakuwa safari yako ukianza kuondoka kwenye hii trip, ndio itakuwa mara yako ya kwanza kwenda nje, si ndio? Ama ushakwenda?
Nje bado hii ndio itakuwa safari yangu ya na hata kama ingekuwa ni tayari kwenda, lakini unajua hakuna kitu kizuri kama ulichokuwa unakipambania kwa muda mrefu ndio kinakufanya uende sehemu fulani.
Yeah. Yeah. Imagine.
Ya, kwa hiyo itakuwa mara yangu ya kwanza kutoka kwenda kwenye nchi ya mataifa jingine kwa sababu ya kitu ambacho nakipambania, kitu changu.
Okay.
Yeah.
Kila la heri mzee, fahamu kwamba Tanzania wako nyuma. Unajua tumekuwa wanyonge sana kuona kwamba tunaona tu kina CK, kina Rema, wasanii mastaa wa nje wanacheza nyimbo zao, wanasikiliza, lakini kuona kwamba kumbe inawezekana, Watanzania wengi wako nyuma yako sasa hivi.
Yeah.
Na naamini wale ambao kidogo labda wana wasiwasi utoa prove wrong in the future, ambao mimi naamini kwa sababu tayari vitu viko line up hapa. So kila la heri mzee, naamini sala na maombi ya wengi yako nyuma yako.
Shukrani sana bro. Asante sana bro, shukrani sana.
Au vipi mzee?
Kabisa.
Yeah.
Asante.
Mimi niseme pia asante wewe ambao umekuwa nasi hapa. Kwa wale ambao walikuwa wanataka kumjua vizuri Mavokali, nadhani imekuwa ni wakati mzuri sana. In the future tapiga naye story zaidi akirejea kutoka katika trip yake, tutatafuta namna ya kuongea, tupe feedback pia ilikuwaje huko, lakini sisi tuko nyuma yake na tutaendelea kumsupport kama kawaida. Swali la mwisho kabla sijasahau, okay, remix inakuja, kwa hiyo Commando itakaa kwa muda na najua kwa mwaka 2023 itakuwepo vile vile.
Yeah.
Watu wanauliza vipi, ana kwenye benki yake, kwenye store yake kuna mawe ya kutosha ya kuweza kusustain huu umaarufu na huu ukubwa ambao ameutengeneza?
Naweza nikasemaje hapa kwenye swala hili? Ni Mungu huyu huyu ambaye amenipa hichi kipaji na ni Mungu ndiye huyu huyu ambaye amenifanya nimeimba Commando.
Yes.
Siwezi nikasema kwamba sina ngoma nyingine. Hapana. Ngoma zipo stock za kutosha, kwa sababu Commando sio ngoma ambayo nimeenda studio nikaifanya tu hiyo hiyo moja nikaitoa.
Yeah.
Hapana, ilikuwa ni kwenye my package. Kama ulininukuu mara ya kwanza niliongea kwamba tulikuwa tunaachia ngoma zina blow to East Africa wapi, lakini baadaye tukasuggest na timu yangu, kwa nini tusitoe hizi nyingine, tutatoa lini?
Yes.
Wakaniambia muda bado wa hizi kutoka. Kwa hiyo tulivyosema hebu tutoe, kwa sababu ilikuwa material ya tulikuwa nyimbo yangu ya mwisho kutoa ilikuwa kabla ya Commando ilikuwa ni DX. Material ilifutika.
Ah.
Yes, baada ya material kufutika sasa pale kidogo tulikuwa tuna stress sana. Tukasema ngoja tulichukue tulipeleke. Kwa hiyo tulichukua tu tukaipeleka. Kwa hiyo ni zipo ndani, maana yake tulichukua tuipeleka. Na naamini kwamba mtaji wa mwanamuziki yoyote ni wimbo.
Yeah.
Yaani ni nyimbo, awe na ngoma nyingi, huo ni mtaji wa mwanamuziki. Msanii hutakiwi kuchoka, ngoma baada ya ngoma.
Nimependa jibu lako kwa sababu yote umemwachia Mungu majaliwa itakavyokuwa, kwa sababu you never know wimbo gani uta blow up na utakupa matokeo mazuri.
Kweli. Kabisa.
Kwa hiyo yote tunamwachia yule aliyetuweka hapa, ni yeye ana control kila kitu.
Kweli kabisa.
Mavokali, asante sana mzee, kila laheri mzee, kila laheri, na naamini in the future utakuwa ushaanza kuandaa speech zako za matuzo makali pale, zile acceptance speech bana, namshukuru manager wangu, namshukuru nani, ushaanza kuzifanyia rehearsal
Asante sana. Asante sana. Yeah. Kabisa. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
kwa sababu najua tuzo nyingi sana zitakuja in the future.
Na pia tumeingia kwenye nominees.
Au unaona sasa?
Kuna tuzo ya imeingia kwenye nominees, tupo katika makubwa kwa sababu walinicheki, walini email.
Yeah. Tuzo gani hizo?
Kuna tuzo moja ziko Marekani.
Okay.
Yeah, walinicheki. So Kuna vitu mambo yameshaanza tayari, wameniambia niingize wimbo wa mwaka, wameambia niingize na best video.
Mambo yashaanza. Yeah. Oh. Okay. Ah.
Yes, kwa hiyo kama hivyo unaona Mungu anafungua kabisa, hata mimi kwangu I feel so proud.
Yeah.
Yeah.
At the end of the day hivyo ndo vitu ambavyo lazima utavipata.
Yeah, sure.
So kama bado hujasikiliza ama hujatazama video ya Commando, labda kwa leo kupitia interview hii ndio unamfahamu ama ulikuwa hujui hata muonekano wake ni upi, basi sisi tuko hapa na kuwekea link ya ngoma yake hiyo Makomando. Nenda kasikilize ili uelewe kwa nini watu wa nje wamepagawa sana na wimbo huu. Bila shaka utapata jibu zuri. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi hapa katika dakika hizi ambazo si chache tulizozungumza hapa hadi mwisho. Hadi next time, kwa heri.